Ndugu viongozi na ndugu wajasiriamali, leo hii sio siku ya kuzungumza sana, ukizingatia jukumu letu ni kongamano la wajasiriamali wa wilaya ya Ilala katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo tumeungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia. Ilikuwa ni timu ya mkurugenzi, timu ya Amo Foundation kwa pamoja, yalikuwa ni mawazo. Mwenyezi Mungu aliapa baraka na leo hii tunamshukuru sote kwa pamoja, mawazo yale yametimia. Naomba tuwapigie makofi sana. Hivyo kipekee ni kushukuru kaka yangu Elihuruma ambaye ni mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kutekeleza maagizo ya serikali ya kuhakikisha fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu zisianze kutumika mpaka elimu itolewe. Nikupongeze wewe na timu yako, mmeweza kuzunguka kwenye kata zetu zote 36 kwa kuwashirikisha watu wetu, wajasiriamali wetu kutoka kwenye mitaa yote 159, na tulivyokubaliana leo kuwe na maonyesho, mafunzo ya pamoja kwa wale ambao hawajapata nafasi katika maeneo mengine pia, lakini na kupata uzoefu mkubwa. Nikupongeze sana mkurugenzi wetu kwa hiyo dhamira, lakini nikupongeze mkurugenzi mtendaji wa Amo Foundation na timu yako kuona ni muhimu kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Jambo hili ni la wote, tunapokwenda kutoa elimu ni kwa wote. Ndugu zangu, ndugu viongozi, kama nilivyosema hapo awali, leo hii ni siku ya kongamano, mafunzo kwa wajasiriamali, na mimi naomba nitumie darasa hili kama uzinduzi wa kongamano hili, lakini kama sehemu ya mchokozi wa mada mbalimbali ambazo zitakwenda kutolewa katika siku hizi za mafunzo. Nalokwenda kuongea lisionekane kama hotuba, ionekane kama sehemu ya mafunzo, kama sehemu ya maisha ambayo na sisi tumeishi. Lakini napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu, hawa viongozi waliokuwepo mbele wote na ninyi wote, wazazi wetu, maisha yetu yametokana na ujasiriamali. Hakuna kati yetu huku aliyezaliwa akakuta mzazi wake kila kitu amemwekea akafika hapa alipo. Sote tumeanza kupanda ngazi. Nikupongeze sana mkurugenzi kwa jambo hili ambalo mmefanya. Hivyo naomba mniunge mkono tumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu sisi wa Ilala kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutoe mikopo ya zaidi ya bilioni 14. Ni halmashauri pekee Tanzania inayokwenda kutoa mikopo mikubwa kuliko maeneo mengine yoyote katika halmashauri zote hapa Tanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ametambua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni halmashauri pekee ambayo ina watu wengi kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Idadi yetu kwa mchana ni zaidi ya milioni 3, usiku tuko milioni 1.600,000. Hivyo kazi tunayofanya Ilala ni kubwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Ilala inatoa mikopo kwa wanaofanya biashara katika eneo la Ilala, haitoi mikopo peke yake kwa wanaolala. Jitizame wewe mjasiriamali ulio mbele yangu, wengi mnatoka nje ya wilaya ya Ilala, lakini mnapokwenda mbele ya mkurugenzi kuomba mikopo, mkurugenzi anauliza mnafanya biashara wapi? Nilimuuliza kakaangu Malaysia, unakopa katika halmashauri yetu, wewe unalala wapi? Akasema mimi mdogo wangu mimi na wake wawili. Sasa sijui ni kweli, nitamuuliza tena baadaye hiki alichoniambia ni kweli. Lakini hao wake wawili wote wako nje wapi? Ya Ilala. Lakini anapatia mikopo wapi? Hapa. Ukienda soko letu la Kisutu hili hapa, wako mama zangu ambao tunafanya biashara hapa, mama lishe, tunapata mikopo, lakini pia sio lazima tunatoka wapi? Tunatoka Ilala.
Ilala tunaangalia wapi unapofanyia nini, unapofanyia biashara yako. Nikushukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi sana kwenye wilaya.